Wao, fungua macho yao ya ndani waweze kuelewa na kufahamu, na utukufu wote uwezidi kukurudia, kwa sababu wewe ni Baba mwaminifu. Asante Mfalme wa mbinguni, bariki mtazamaji wangu anapotazama na anaposikiliza, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na tumeshukuru. Nilikuwa nikitaka nizungumzie juu ya uchawi. Nimekuwa nikizungumzia huu ujumbe kwa muda mrefu, lakini nikasema sasa ni vizuri niweze kuongea kwa undani sana, tuweze kufahamu sana na tuweze kuelewa sana juu ya uchawi, kwa sababu sana sana watu wengi huamini ya kwamba hakuna uchawi, na kuna wale pia wanaamini ya kwamba kuna uchawi. Lakini kwa upande wangu mimi naamini ya kwamba uchawi upo, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Bwana. Maana uchawi umeandikwa mara mingi sana kwa Biblia. Neno la Mungu limejaa, aliko na neno uchawi, wachawi, waganga, mambo kama hayo yako ndani ya Biblia. Na hauwezi hubiri mahubiri yote ukose kuhubiri ama ukose kutaja neno hili. Na naamini ya kwamba Mungu wa mbinguni atatusaidia tunapoendelea kwenda kindani sana tuweze kuelewa. Maana kuna mtu hapo anauliza, kwani uchawi ni nini? Kuna mtu hapo hajaelewa na hajajua na hajaamini ya kwamba kuna uchawi. Maana watu wengi husema ya kwamba uchawi ni kuamini. Kile utakachokiamini hicho ndicho. Wengi wanasema hivyo, wanasema mimi siamini mambo ya uchawi kwa sababu sijajua na siamini. Lakini nataka nikuambie mtazamaji wangu ya kwamba uchawi uko. Na hapo ndipo unaona ya kwamba watu wengi wanashinda watu ama wanalishinda kanisa na wanashinda watu wengi kwa sababu ya kuto kujua kwao. Maandiko yanasema ya kwamba katika Hosea 4:6 ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Wakati unapoyapata maarifa, maana yake hautaangamia. Ukikosa maarifa, maandiko yanasema ya kwamba utaangamia. Kuangamia ni nini? Kuangamia ni maangamizi ya aina yoyote ambayo labda hauyapendi, labda ya magonjwa, labda ya kifo, labda ya kurudi chini, labda ya mateso, labda ya mahangaiko. Hayo ndiyo maangamizi ambayo kwa sababu ya kuto kujua. Na ndio sababu ni vizuri sana kutafuta kujua, ni vizuri sana kutafuta kuelewa. Kwa lugha ya Wakikuyu wanasema ya kwamba mundu uria utaceraga augaga no nyina oe kuruga wega. Nami nasema the same, ya kwamba ni vizuri kusikia kutoka kwa watu na kusikia kutoka kwa watumishi wa Mungu na pia kusikia kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Na Mungu wa mbinguni atapata kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Niseme ya kwamba wachawi ni wafanyikazi wa shetani mwenyewe. Ni kama vile kuna apostle, kuna nabii, kuna mchungaji, kuna mwalimu wa neno. Sisi zote ni watumishi wa Mungu aliye hai. The same pande mwingine, nao wachawi, waganga, devil worshipper, Illuminati, manabii wa uongo, wale watu ni wafanyikazi wa Ibilisi. Maana yake wametumwa wafanye kazi. Na tunajua ya kwamba kazi ya shetani ni kufanya kazi kinyume na Mungu. Maana yake kile kitu ambacho Mungu anatengeneza kizuri, sasa wale wanakiharibu. Wanakuwa wapinzani wa kazi nzuri, wanafanya kinyume ya kila kitu ambacho Mungu anakitenda. Maana yake Mungu anataka tubarikiwe. Naye sasa ufalme ule unataka tuwe chini ya laana. Mungu anataka tutajirike. Wale watu wanataka tuwe masikini. Mungu anataka tukue na maisha marefu. Wale watu wanataka tukufe mapema, premature death. Wale Mungu anataka tuinuke sana, tukue watu bora sana maishani na katika ulimwengu huu. Na pia wale watu wanafanya juu chini kuhakikisha wameporomosha aliyeinuliwa na Mungu. Na sasa unaona ya kwamba hapo ndipo watu wengi wanakosa kuelewa na wanafika mahali wanasema ya kwamba Maisha ni bahati mbaya, ni bahati mbaya. Kuna watu wanatumia hiyo jina sana, wanasema ya kwamba alifilisika ama aligonjeka ama aligongwa na gari ama akapata accident iliyokuwa mbaya sana, na baadaye wanajifariji ama kwa kutokujua kwao wanasema ya kwamba inaonekana maisha iko hivyo, ni bahati mbaya tu. Kama hiyo driver kama hangekuwa mlevi, hiyo ajali haingefanyika na hangekufa. Lakini unajua ya kwamba chochote kinachotendeka hakitendeki bure, kinakuwaga kimepangwa. For example, ndio nikuwe studio hii, nilipanga kukua hapa. Nilipanga nitakuwa hapa na nitakuwa na program na nitaongea ABCD.
Kweli.
Maana yake kila kitu hupangwa. Ndiposa kamera kama hizi zimepangwa na zikapangika, zikasetiwa na zikasetika na mwenye kuziseti. The same case katika mambo mengine yanayotendekea mwanadamu, usichukue ni kawaida. Sio kawaida. Ndiposa mtu abarikiwe na akuwe tajiri, ajenge nyumba nzuri, aendeshe gari mzuri, jua ya kwamba hizo baraka zimetoka somewhere. Hizo baraka kuna mahali ambapo zimetoka. Either Mungu wa mbinguni amekubariki, kwa sababu Mungu ni Mungu wa baraka. Na ukiona mtu ambaye alikuwa juu sana, alikuwa tajiri, anafika mahali anashuka mara moja, na watu wanasema ya kwamba kama ameporomoka, hakika hakuna mtu hawezi poromoka. Mimi ninaamini na moyo wangu wote, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu ni Mungu wa from one glory to another, kutoka utukufu moja hadi utukufu mwingine. Na ndio sababu ni vizuri wakati unapoona mambo katika maisha yako, ni vizuri unaketi chini na unaangalia, je, mambo haya yanayotendeka katika nyumba yangu, yanayotendeka katika maisha yangu, kwa watoto wangu, kazini, ni mambo ambayo yanatokana na Mungu ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Na hapo ndipo nikasema ya kwamba watu wangu wanapotea ama wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Tukisoma sana sana, Mungu mwenyewe anachukia uchawi, anachukia uchawi. Maana maandiko yanazungumza, tukisoma katika kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati 18:10, Mungu anachukia uchawi ama wachawi. Ningependa tuweze kusoma hilo neno ndiposa niweze kuendelea hapo mbele kidogo.
Haya, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
18.
sura ya 18 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri.
Hawa ni wachawi. Mungu anaongelelea juu ya wachawi na anasema ya kwamba pasipatikane, kwa sababu uchawi una misingi yake. Katika maisha yangu nimeona mambo mengi ambayo yametendeka. For example, kuna mtu namjua vizuri Nairobi, alikuwa na mabasi 8. Alikuwa anafanya kazi vizuri sana, mabasi 8 alikuwa anabeba Nairobi Githurai, Nairobi Githurai. Ikafika mahali yule ndugu akafilisika, ikakuwa basi la kwanza likafanya ajali, basi la pili likafanya ajali, basi la tatu likafanya ajali, mabasi hayo ambayo yalikuwa yamebaki mengine yakachotwa. Yule jamaa alikuwa juu sana, akakuwa sasa hana basi tena. Na hiki kitu kilitendeka kwa muda wa mwaka moja. Alikuwa na ofisi, alikuwa na manage magari yake vizuri, lakini baada ya mwaka moja yule mtu alikuwa hana basi. Na akateseka sana na maisha, akateseka sana na maisha kwa sababu alikuwa hajaokoka, alikuwa hajamjua huyu Mungu, alikuwa hajajua nini kinaendelea katika maisha yake. Na baada ya kukaa kwa kama miezi 3, miezi 4, akaona maisha yamekuwa mazito sana. Sasa ikabidi aende akaulize kazi ya udereva. Sasa hapo unaona ya kwamba automatically kuna shida. Mtu hawezi kuwa na mabasi 8 na sasa ameshuka ameenda kuuliza kazi ya driver. Unaona ya kwamba automatically hapo kuna kitu ambacho kimefichika. Yeye mwenyewe hajaelewa. Anajua tu ilikuwa bahati mbaya, ni bahati tu mbaya, nimeporomoka. Na anajifariji, anasema ya kwamba najua nitainuka tena. Kuinuka utainuka tena ni sawa, lakini ni vizuri ujue ya kwamba kitu kile ambacho kimekuporomosha kikakuweka chini, jua kinaweza zuia pia upande mahali ulikuwa, maana bado kiko hai na bado kinafanya kazi, na bado kile ambacho wametumia kukuporomosha bado watakitumia kukuweka chini. Kuna ndugu mwingine pia ambaye alikuwa amejenga nyumba maisonette, nyumba ya maisonette, nyumba ya ghorofa. Na sasa ikafika mahali yule jamaa wakati anafanya roof ile nyumba akavutwa kazi. Baada ya kuvutwa kazi, walikuwa na maisha mazuri, alikuwa na kazi nzuri. Baada ya kuvutwa kazi, maisha yakakuwa magumu, yakakuwa mazito, mpaka ikafika mahali mpaka mke wake na watoto wake wakamtenga kwa sababu ya shida zimekuwa nyingi, akatengwa na familia yake, akabaki yuko peke yake, hana mbele hana nyuma. Ile nyumba imekwama, kazini amevutwa kazi. Sasa ikafika mahali mpaka chakula cha tumbo kikakosa, ikakuwa sasa anatafuta vibarua, anaenda kazi, anauliza kazi kwa mjengo, apate tu hata kama ni 200, 300, 400, at least aweze kuendelea na maisha. Sasa unaona ya kwamba pia mtu kama huyo anaweza sema ya kwamba hii ni kawaida. Sio kawaida. Familia imeenda, watoto wameenda, sasa ni kama ako na karibu miaka kama 8 9 hivi, anateseka sana mpaka anafika akajaribu kuuza ile nyumba ndiposa afanye mambo mengine, kwa sababu ilikuwa ya pesa nyingi. Mpaka wa leo hiyo nyumba haijanunuliwa, imekwama hapo. Mtu ana shida, anapitia mapito, analala njaa, lakini ako na nyumba ya ghorofa, lakini sasa hata kuuza kwenyewe, hata akiuza bei ya rahisi hainunuliwi. Sasa ndio sababu nasema ya kwamba kuna mambo yanayotendeka katika maisha ya watu, wanaona kana kwamba ni kawaida. Labda mtazamaji, kuna mambo hata wewe labda unayapitia na unajiuliza, mbona sasa hii mambo ninayoyapitia mbona hayaishi? Maana kilicho na mwanzo kina mwisho. Ndio wakati unapopitia mapito, jua ya kwamba Mungu kama ni Mungu anafanya upitie yale mapito, utavuka ng'ambo nyingine ukiwa mshindi. Lakini sio Mungu akuinue ufike kiwango cha juu sana, baadaye uporomoke Mungu akiangalia. Jua kuna mkono mwingine wa adui unaofanya kazi kinyume na maisha yako. Na hapo ndipo lazima watu waelewe, lazima watu wajue ya kwamba mawazo ambayo Mungu anatuwazia ni mawazo mazuri, na mipango ambayo Mungu anatupangia sisi ni mipango mizuri. Maana yake Mungu anataka tupae, Mungu anataka kutuweka sehemu ya juu. Na kitu kingine ningependa uweze kuelewa, Brother Edward, ni ya kwamba ufalme wa shetani ni ufalme ambao umejengwa na ukajengeka. Wale watu wanapopanga kuangamiza mtu wanahakikishaga wameangamiza, maana wale watu wana bidii. Na hivyo Wakristo wakiwa na bidii kama vile wale watu wa ufalme ule wanavyokuwaga na bidii, ufalme wa Mungu ungekuwa very strong, ungekuwa na nguvu nyingi sana. Maana wale watu hawajuagi usingizi. Ikifika saa 6 kama vile nilivyosema siku moja, wale watu huamuka na huingia kazini. Wale watu wanafanya mbinu zote na njia zote ndiposa waweze kuporomosha watu wa Mungu, na hata kama sio, maana watu wa Mungu ni wewe na mimi na wale wengine.
Kweli.
Maana shetani hajui uzuri, shetani hajui kupenda, shetani hajui kubarikiwa. Mambo yote ya shetani kama vile nimesema tukitangulia ni kinyume.
Yeye kitu ambacho kinamfurahisha na anasikia ako na sherehe siku hiyo ni wakati amefilisisha watu wa Mungu. Ni wakati watu wa Mungu wamekuwa wagonjwa. Ni wakati watu wa Mungu wanaendelea kuwa maskini. Wakati watu wa Mungu wanaendelea katika dhambi, katika pombe, katika usherati, katika mambo mengi yale. Hiyo ndio furaha na shangwe ya shetani, maana hiyo ndio majukumu yake katika dunia hii. Na ndio unaona ya kwamba kwa sababu ya kutokujua hayo, watu wengi wamechukua haya maisha simple, na wanasema sasa kama imetendeka imetendeka, tufanye nini? Kuna jambo la kufanya la kuzuia haya mambo. Kwanza ujue ya kwamba uko vitani. Maandiko yanasema ya kwamba katika Waefeso 6:10 utatusomea, maandiko yanasema ya kwamba tuko vitani. Tuko vitani kupigana na majeshi waovu katika ufalme wa giza. Tunapojua ya kwamba tuko vitani, hasa sisi ambao tumeokolewa na sisi ambao tunasema Yesu ni Bwana, tujue ya kwamba tuko vitani. Sasa huo utakuwa mwanzo wa kupona kwetu, maana kushindana kwetu sio kwa damu na nyama. Katika Waefeso 6 mstari wake wa 10, tusome tu hapo tukiendelea. Brother Edward, Mungu atakubariki.
Amina. Katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana,
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana.
na katika uweza wa nguvu zake.
Na katika uweza wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu.
Tuvae silaha zote za Mungu. Maana yake silaha huwezi vaa kama hakuna vita. Lazima kuna vita inapiganwa, na ndiposa Mungu anatueleza tuzivae silaha. Mwanzo tujue ya kwamba tuko vitani, ndio sababu tunaambiwa tuvae silaha. Tuendelee.
Aya, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
Juu ya falme. Maana yake kuna falme, kuna falme ambazo tunapigana nazo. Hapo endelea.
na mamlaka,
Na mamlaka, kuna mamlaka makubwa katika ulimwengu wa roho.
juu ya wakuu wa giza,
Kuna wakuu wa giza, wale watu ambao ni wakuu katika ufalme wa giza, pia hao ndio tunaopambana na wao.
juu ya majeshi ya pepo wabaya
Majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Sasa kuna ulimwengu mwingine wa roho, na ulimwengu wa roho huu ni ulimwengu ambao hauonekani. Sisi tuko katika ulimwengu wa asili, na ndio sababu Brother Edward inaweza kukuona, ndiposa ninaweza ona magari, naweza ona mambo mengi, kwa sababu tuko katika ulimwengu unaoonekana. Sasa kuna ulimwengu mwingine ambao hauonekani. Ulimwengu ambao huonekani hauko mbali na wewe, uko next to you. Na sasa katika ulimwengu huo ambao huonekani, hapo ndipo kuna hao majeshi, na majeshi hawa wako katika ulimwengu wa roho. Hakuwezi kuwa na majeshi kama hakuna vita. Shetani ana majeshi, na hao ndio anaotumia kupigana nasi. Sasa kitu ambacho wale watu katika ulimwengu wa roho, majeshi yale wanafanya, sisi wanatuona sisi ambao tuko mwilini, lakini sisi ambao tuko mwilini hatuwaoni. Na sasa hapo ndio inaingia tisho kubwa, kupigana na mtu ambaye anakuona na wewe haumuoni. Lakini namshukuru Bwana kwa sababu Mungu ndiposa akamtuma Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho, mimi ni roho. Sasa huyo ndiye anayetusaidia kutupigania na kupigana vita kwa niaba yetu tunaposimama. Huyo ndio msaada wetu.
Katika vita. Na sasa tunapoelewa ya kwamba tunapigana na majeshi wakuu katika ufalme wa giza, tutaweza kusimama na kujua ya kwamba kumbe kile kitu ambacho kimetendeka sio kumbe kuna mkono mwingine, kumbe kuna jeshi ambalo limesababisha lile jambo litendeke. Hauoni, lakini kitu ambacho utaona, utaona matokeo. Utaona mtu ambaye alikuwa na kazi nzuri ya government ama alikuwa kwa kampuni mzuri, siku moja anaenda anakuja anasema ya kwamba nimesimamishwa kazi na sijui ni kwa nini nimesimamishwa kazi, nimefukuzwa na sijui nini, kwa nini, ni makosa gani nimeyatenda, nimefukuzwa kazi. Kazi wakati umeajiriwa, hiyo kazi unapaswa kuifanya. Hiyo biashara ambao umefungua na umeanzisha, hiyo biashara inafaa kukua na kuendelea na kupanuka kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mkono wa Mungu uko katika biashara yako. Na kwa sababu mkono wa Mungu uko katika biashara yako, lazima wakati unapoanzisha jambo, lazima ujue ya kwamba lazima kupaa. Yule mtu ambaye alikuwa na mabasi, mbona aliporomoka? Yule mtu ambaye alikuwa na nyumba, mbona aliporomoka? Kuna ndugu mwingine ambao tulikuwa tunaombea kanisani, na wakati alipokuwa anasema, alisema alikuwa na vijana 7 na wasichana 2. Baadaye mke wake akafariki. Wakati alifariki, akaoa mke mwingine wa pili. Wakati alipomuoa mke wa pili, sasa kitu ambacho kiliendelea, sasa watoto wake walianza, watoto wa vijana walianza kukufa moja baada ya mwingine, wakakufa moja baada ya mwingine mpaka akabakia kijana moja. Lakini wasichana hawakuaga, wasichana wako salama, lakini vijana 6 walianguka na wakazikwa, makaburi yao ilikuwa hapo. Sasa ule kijana ndiye alikuwa anasema, akasema ya kwamba mimi nimekuwa na brothers, tuko brothers 7, lakini brothers 6 wameaga, makaburi yao ndio yale. Alikuwa anasema analia, lakini wasichana hawana shida. Sasa tukajua ya kwamba automatically kuna mkono wa adui unafanya kazi katika ile familia. Na wakati yule kijana alipokuwa anaombewa, sasa yale mapepo yalikuwa naongea, yanasema ya kwamba nataka nimalize vijana ndani ya boma hii, ndiposa wasigawie shamba. Maana yule mke mdogo alikuwa amezaa watoto wawili ambao walikuwa wamekuja na wao. Sasa alikuwa anataka kuwamaliza wale vijana 7 wote kwa sababu ya lile shamba. Sasa unaona ya kwamba kuna mkono wa adui. Labda wangekaa hawangejua kitu ambacho kinaendelea. Baada ya yule kijana kufanywa maombi, sasa yule kijana mpaka wa leo anaishi.
Amen.
Lakini kabla ya kama hangekimbia atafute msaada, ungepata ya kwamba hata naye angekuwa katika ule msururu wa maangamizi ya adui. Maana yake adui yuko. Na sasa huo ulikuwa mkono wa kichawi uliokuwa unafanya kazi katika ile boma ama katika ile familia. Ni vizuri, huwa nasema ya kwamba huwa naambia watu, usichukue mambo tu rahisi. Usichukue kila kitu rahisi uone kana kwamba mambo ya maisha ni hayo. Maisha sio hayo. Mungu, maandiko yanasema ya kwamba wakati mtu anatoka mbinguni, huwa anasema hilo jambo sana, mtu hutoka na kila kitu chake. Mungu hachanganyikiwi. Wakati Edward unashuka kutoka mbinguni, Mungu anakutuma hapa duniani na anakuwa anakutuma na mission muhimu, ukuje utekeleze jambo. Leo hii uko mahali hapa katika studio. Kama haungekuwa studio, hatungekuwa. Labda kuna kitu ambacho hakingeendelea pasipo uwepo wa Edward. Maana yake Mungu alijua kile ambacho amekutuma nacho, na wacha nikuambie Brother Edward, unaenda mbali.
Amen.
Kwa sababu kile ambacho Mungu wa mbinguni anataka ukitekeleze hapa duniani ni jambo kubwa na ni kitu kikubwa. Na hicho ndicho ambacho lazima ufike mahali kama mtu upiganie hilo jambo, upiganie hicho kitu, ndiposa uweze kutimiliza kile ambacho Mungu anataka ukitimilize hapa duniani. Hakuna mtu ambaye amezaliwa kibahati mbaya, hapana. Mungu hutumana hapa duniani na makusudi uweze kutimiza jambo muhimu hapa duniani litakalosaidia wengi, litakalosaidia watu wa Mungu.
Kuna watu wanatoka mbinguni wakiwa madaktari wakubwa, wakiwa mapilot wakubwa, wakiwa mainjinia wakubwa, lakini hapa katikati unakuta adui anakuja na anaharibu destiny yao. Mfano mzuri ambao tunaweza angalia katika Biblia ni mfano wa Samson. Samson aliitwa awe mkombozi wa wana wa Israeli, lakini tunaangalia maangamizi yake vile ilivyotokea. Akang'olewa macho, akasiaga ngano, baadaye akakufa kifo cha aibu. Destiny ya Samson ikakatishwa, ikakatishwa na akakuwa sio mtu tena. Mungu hakuwa ameita Samson akufe staili hiyo. Hapana, Mungu hajakuita mtazamaji ukae yale maisha unayoyakaa. Fanya hesabu na ufikirie tu, ufikirie tu wewe mwenyewe uone maisha haya ambayo ninayoyaishi. Babu yangu alikaa maisha haya, mama yangu alikaa maisha haya, ama wazazi wangu walikaa maisha haya, na haya maisha ambayo ninayoyakaa ndio wazazi wangu na babu zangu walikaa. Sasa ukiona mambo kama hayo yanakufuatilia na yanakuja katika njia yako, sasa una uwezo na una haki ya kutafuta suluhisho katika maisha yako. Na kitu ambacho watu wengi hufanya baada ya kupitia kile wanachokipitia na kuona matatizo yale wanayoyaona, wengi kwa sababu ya kutokujua kwao huwa wanakimbilia nyumba za waganga. Na wakati unapokimbilia nyumba za waganga, sasa una reinforce shida yako, unaongeza matatizo, unaongeza shida juu ya shida. Mahali pazuri pa kukimbilia ni kanisani. Mkimbilie Mungu, mtafute Mungu, kimbilia neno la Mungu ambalo litakuokoa na litakuweka sehemu ya juu katika jina la Yesu Kristo.
Mũrimũ wa COVID-19 nĩ mũrimũ wa gũtambithania ũrĩa ũrehagwo nĩ virus ya corona. Mũrimũ ũyũ nĩ ũrehete gĩkuũ kĩa andũ makĩria ma milioni 3 thĩ ng'ima na 2,500 bũrũri-inĩ. Kĩng'ũki gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte mũtũrĩre ũcenjie gwa kahinda kanini biũ. Tũragũthaitha we.